Maisha yetu ni magumu. Nikutajieni mambo matano tu, mtu akishikamana nayo Mwenyezi Mungu atampa nusra kubwa sana. Jambo la mwanzo, kwa chochote unachokijua hata kama ni kidogo, usihofu, kifikishe. Usikubali jirani anaoishi na wewe si Muislamu na hata asiusikie Uislamu. Almuslimu manfaa, Muislamu ni mwenye manfaa, hata yantafia aqwaman, walokole hawalali mabwana. Na ukiona pahala pana kiza, usipeleke mtutu wa bunduki eti kiondoke, peleka mwanga. Na popote palipokuwa na batili, Mwenyezi Mungu alikuwa akipeleka silaha ya kumtuma dai, mtume anatuma maduati, walinganizi. Pombe zinanywewa mtaani, zinaa zinakithiri, dhulma hizi hazitoondoka zaidi ya kutangaza Uislamu wetu msafi. Kwa hiyo mwenye kufanya hii kazi Allah atamnusuru, atamtengenezea dunia na akhera. Hili la kwanza. Jambo la pili, man arada an yabsuta rizqahu falyasilir rahimi, anayetaka pia mambo yawe sawa, wazee wangu, haya maneno ya kiutu uzima, aunge kizazi, aunge koo. Mambo kama haya ya shughuli kama hii, kama inamhusu ndugu yako, acha lako, kaunge kizazi, saidiana. Mtume yuwasema laana Allahu qati'un ay qati'ur rahimi, amelaaniwa, amefukuzwa kwenye rehma za Mungu anayekata kizazi. Hana harusi, hana mchango, hayamuhusu. Kwa hiyo simama sana na ndugu zako. Ukiwa na tabia hizi, mambo yako yuhmadu uquba, utatengenekewa kweli kweli. Hata ukiwa na uwezo, anza kusaidia ndugu, washike mikono, hata kama genge la nyanya, simama nao. Mtoto wa babako usimtupe, mtoto wa kakako usimtupe, mtoto wa shangazi yako mtoe kijijini, simama naye, usiwe na roho mbaya kama ya nyoka. Afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin, sadaka nzuri ianze nyumbani kwa ndugu kwanza. Simama sana na ndugu zako. Min abarra albir, mzazi wako akifa, miongoni mwa mambo ya kumfanyia wema, Abdallah bin Umar yasema min abarra albirri an tasil wudda abik wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, ni kuwaunga marafiki wa baba yako, kawatafute urafiki na kuunga kizazi ambacho kimetokamana na wazazi wako. Mkifanya kheri hizi za kurudieni wenyewe. Jambo la pili. Jambo la tatu, wazee wangu, ili msiache ni mila yenu. Ma huwa asbabu nasru, ni zipi sababu za kukwamuka kimaisha? Sayati asbabu nasru biqiyami laili, thuluthi ya mwisho ya usiku usikose japo rakaa mbili, sali qiyamul lail, kwa sababu Mwenyezi Mungu haji duniani ovyo. Siku iliyotukuzwa ni Arafa tu, kwa sababu ambayo Mungu hushuka mchana, lakini usiku theluthi ya mwisho kila siku ashuka. Hizi allayali ni usiku zote Mungu ashuka. Simama uombe. La nne na la mwisho, saidia watu, msaidie imamu, msaidie muadhini. Kwa hicho hicho kidogo, Mwenyezi Mungu husimama kwenye khidma yako kama wewe unasimama kusaidia wenzio, na huo ndio Uislamu. Na la mwisho nimalize, fanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu hafungi jamanini. Mwenyezi Mungu haendi hiji Maka, lakini kuna amali hata yeye anaifanya, kumtakia rehma na kumswalia Bwana Mtume Muhammad.
Ubay bin Kabi aliambiwa, ukikithirisha kunisalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakufungulia mambo yako.